Welcome to Silent Media. And tonight in our studios, we have a renowned Kenyan gospel artist, Mr. Charles King'ori. Mr. Charles King'ori, karibu kwenye studio bwana.
Yes.
Habari yako?
Thank you. Mzuri sana.
So we're gonna go right ahead into our interview tonight.
Mhm.
Na ningependa kujulisha kwa watazamaji kwa sababu wengi actually wanakujua, lakini sasa ni mara yako ya kwanza kufika Marekani, na ningependa kwanza kukuambia karibu sana, na wewe jienjoy bana.
Yeah. Mhm. Yeah, kabisa. Nashukuru.
Sawa sawa.
Asante sana. Nashukuru.
Sasa tuambie Charles King'ori.
Mhm.
Charles King'ori ni nani?
Mimi kwa ufupi naitwa Charles King'ori. Na zaidi ya hivyo mimi ni mume kwa mke mmoja na watoto wawili.
Okay.
Kwa hivyo mimi ni baba na thank you very much.
Oh, congratulations bwana.
Na zaidi ya hivyo niko na huduma.
Okay.
More than that, I'm a preacher and also I'm a musician.
Oh,
Yes.
that's real good, man.
Yeah. Thank you.
Preacher and a musician.
Mm-hmm. And a musician.
How do you do both?
Most of the time tunaalikwa kwa makanisa, tunabariki watu na uimbaji na pia tunawahubiria Injili.
Okay.
Maanake hii Injili ndio mwanga wetu na mwanga wa dunia na mwito ambao Mungu ametuitia.
Injili, na wamesema injili lazima ienezwe na neno litaendelea.
Ya lazima Injili ienezwe kabisa.
Now, Charles, ningependa kukuuliza maswali kadhaa, na umekuwa katika hii uimbaji kwa kipindi kigani?
Yeah. Nimekuwa kwa uimbaji ama kwa industry ya uimbaji, okay, na nilianza kujaribu kuimba kitambo, lakini kwa upungufu wa pesa sikuweza kufanya ama kurekod CD.
Kagonga mwamba.
Yeah, lakini ikabidi ning'ang'ane na sikutaka kukufa moyo, nikaomba neema na Mungu akanisaidia.
Okay.
So in 2000, I started, nilianza kujaribu vile naweza imba in year 2006 na hivyo nikafanya CD yangu ya kwanza and then haikufanya kitu and then sikufa moyo nikafanya CD ingine in 2008.
Hebu nikukatishe, unaposema haikufanya kitu, unamaanisha nini?
Ya hakuna venye
Hukupata chapaa ama music haikugonga?
haikujulikana hata. So I never lose my hope. I continued, nikafanya ingine in 2008.
Oh, okay.
Yeah, nayo pia haikufanya kitu in the marketing, haikufanya kitu.
Na sasa ni gani hiyo uliimba? Ni wimbo upi hasa ulikufanya wewe ujulikane, utambulikane katika ukumbi wa wanamuziki?
The bado si okay, ule wimbo nimeimba ama niliimba nikajulikana, niliuimba 2009 mwisho hapo, lakini ukakuja unaitwa Ngai Kihoti.
Upi huo? Ah, Ngai Kihoti.
Yeah.
Nafikiria huo wimbo ndio ambao umekuinua kabisa, manake watu wengi ukimention Charles King'ori, hiyo ndio wimbo ya kwanza inakuja kwenye akili zetu.
Ehe. Yeah. Eh. Yeah, so venye niliimba ule wimbo 2008 haukufanya kitu, nikaendelea nikaomba Mungu na akanipatia neema ya kuimba wengine. So in 2009 hapo mwisho nikatoa CD hiyo inaitwa Ngai Kihoti and then ikachance kukua iko na kibali na ikajulikana sana kwetu Kenya na hata watu hapa Amerika wakaanza kujua.
Okay. So kwa hivyo tunaweza sema hiyo ndio wimbo mmoja ambao ulikuinua kabisa.
Hiyo ndio ilifanya watu wajue King'ori ni nani.
King'ori ni nani?
Although nyuma yake Mungu amenibariki na nyimbo zingine bado zinafanya vizuri, na tangu siku hiyo sijawahi kufanya wimbo ukalala ama ukakosa kufanya kitu.
Una nyimbo kama ngapi hivi katika hiyo career yako ya uimbaji?
Okay, zile CD nilifanya mbili hapo mwanzo, nilizitupa.
Ukatupa nyimbo.
Yeah.
Okay.
So nikihesabu zenye nimetoa kutoka hiyo Ngai Kihoti na mahali nimefika sasa, nimetoa CD 5 na moja ni mpya zaidi ya hata sijaimba kwetu Kenya.
Okay. So, hebu nikuulize, unapoimba unatumia lugha ya Kikikuyu,
Ya natumia Kikuyu lugha ya mama.
lugha ya mama.
Mhm.
Na ukiangalia jinsi tulivyo pale Kenya, tuko watu ambao ni makabila 42.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa Unawafikiaje wale ambao si wazungumzaji wa lugha ya Kikuyu?
Okay, vile naweza sema ni kwamba everything has a starting point.
Okay.
Na uimbaji wangu kwenye ulitokea katika lugha yangu ya mama, na inafika mahali sasa unafikiria na unaomba Mungu na Mungu anakuonyesha lazima ufikie makabila zingine.
Okay. So charity begins at home, yeah? Ndio.
Yeah, charity begins at home.
Na hiyo ndio Jerusalem yako sasa, ile lugha ya Kikuyu ndio Jerusalem yako.
So yeah, niko na shauku sana na manake moyo wangu unapenda kuwafikia watu wote zote.
Tabaka mbalimbali.
Kwa hivyo na nimeanza kufanya CD ya Kiswahili yenye nikikuja huku Amerika sikuwa nimeimalizia, na pia as God keeps on giving the grace, I'm going to do ya Kisungu pia.
Okay. Ya Kizungu pia.
Yeah.
Sasa hebu sasa tu, kwa sababu tumeingilia mambo ya Kizungu. Sasa umekuwa hapa Marekani, umekuwa pale Kenya. Ukilinganisha maisha ya Wakenya wa hapa na maisha ya Wakenya walioko Kenya, umeona tofauti ipi?
Wacha niseme Amerika na wale watu wanaishi hapa, tuseme wa Kenya, hata wenyeji, ni kwamba maisha hapa ni watu wako busy sana.
Okay, busy busy, yeah?
Ya, watu wako busy sana, wanafanya kazi sana kutuliko.
Tunaitwa madouble doubles hizo, yeah?
Ya, wana double double.
Sijui kama ni blessings double double, kila kitu double double, sijui.
Yeah. But one thing I like, na naomba kama kwetu tunaweza kuwa hivyo, ni kwamba kama kila mtu Kenya kwetu anaweza kuwa busy, tunaweza kuwa na nchi ambayo iko na amani na haiko na shida tena.
Okay. Okay. Okay.
Manake kwetu nyumbani unapata kuna watu hawafanyi kazi. Na ndipo unaona kuna watu wanapiga wengine, kuna watu wanategemea wengine, kuna watu wanavuja nyumba za wengine. Lakini hapa kila mtu kama hautafanya kazi yako, yeyote yenye utafanya, kama hautafanya kazi hauwezi survive.
Umeona hivyo?
Nimeona hivyo.
Sasa siku ambazo umekuwa Marekani, umefanya kazi yoyote manake?
Mimi sana sana nimekuja hapa kwa sababu ya huduma.
Okay.
Kwa hivyo ile kazi nimefanya ni ya huduma, nimebariki watu kwa nyimbo na pia kuna mahali nimewahubiria. Kwa hivyo kazi yangu ni ya huduma, na kwa wakati nimekuwa hapa nimefanya kazi yangu.
Okay. Ni ya huduma. Asante sana.
Yeah.
Na katika kuendelea, ningependa kukuuliza maswali. Umesema kwamba watu wengi hasa vijana pale Kenya hawana kazi, hawafanyi kazi.
Yeah.
Nyinyi kama wana waimbaji, musicians, artists ambao mnafanya kazi ya uimbaji, ni vipi mnavyoweza kuwasaidia hawa vijana ambao hawana kazi?
Okay, let me say life is not easy. Na inabidi mtu, no matter where you've been born from, where you've come from, usikae tu hapo. Manake wengine kama sisi tumetoka katika familia ambazo zilikuwa na shida sana na hatukuweza, mama zetu na baba zetu hawakuweza kutupatia kile ambacho tungehitaji ndio kusimama vizuri katika maisha. And so wakati tulikuja kujitegemea, tukafikiria tukaona we cannot live like this. Na ikabidi wakati tulijuana na Mungu na kuokoka, tukainua imani yetu. Manake vile ujionavyo ndivyo utakuwa. And I always say that you cannot see, you cannot go beyond where you can see.
Okay.
So inabidi imani yako inakorogwa na unasema I will go beyond where my father reached.
Okay.
So vijana wetu kile kitu wamefanya, wengi wamemkataa Mungu na wengi wameamua hawatafanya kazi, hawataenda kanisa. Maanake hii hekima utaipata wapi ila tuko kanisa?
Okay.
So because kama imani yako itainuliwa, itabidi kutakuwa na mtu ambaye anakuchallenge.
Anakujenga kiroho.
But if you remain in one position, you will never, hautakuwa challenged kufanya kitu. Hautakuwa na mtu. Ukikaa na watu ambao hawawezi kukusaidia, wako kiwango moja na wewe, hakuna mtu atakuja kukuchallenge uone kwamba kuna place unafaa kufika na unaweza taka kufika kama wengine.
Hebu nikukatisia hapo nikuulize, wewe mwenyewe ulifika, sasa uko Marekani, umetoka pale Nyeri, ulifikaje mpaka ukawa sasa uko Marekani?
Yeah. Namba moja kwamba
Ni challenges zipi ambazo umekumbana nazo katika maisha?
I have gone through a lot, but sijawahi Kubali yale nimepitia ama kwenye nimetoka ikuwe ni kizuizi.
Okay. Okay.
Manake kukuja kwangu Amerika kwanza ilikuwa ni tamaa, ninatamani nifike huko. Manake hauwezi kukuja kama hauna kutamani.
That desire, ulikuwa na hiyo desire inauma
Manake Biblia inasema kwamba palipo na mapenzi pako na njia. Where there is will, there is way.
Palipo na nia kuna njia. Okay.
So ukiwa willing ya kitu, God creates a way. Haijalishi wewe umekuwa wapi ama how you are, but you have to raise your faith and also you set your goals. It's not your business kujua zitakuja kutimia namna gani.
Okay.
Like, but every day unakaa ukisema, "I want to reach there, I want to get there." So nimepitia mengi sana, lakini ile jangwa yote nimepitia haijanizuilia kufika mahali nimefika.
So unaweza kusema hiyo jangwa imetumiwa na Mungu kukuwezesha kufika mahali umefika.
Yeah, kufika mahali nimefika.
Na hiyo ni jambo ambalo ni jambo la muhimu sana kujua maishani, na hasa tunapowanenea vijana ndio wajue ya kwamba hata maandiko yenyewe yasema ya as a man thinketh in his heart so is he.
Yeah, nashukuru. Yeah, so is he. Sure.
So unavyowaza hivyo ndivyo utakavyokuwa. Na katika hali yako ya uimbaji, hii ministry ambayo Mungu amekubariki nayo, maono yako ya siku za usoni ni yapi? What's your vision?
Sana sana.
Unataka kufika wapi? Sasa tayari umevuka ng'ambo, umefika Marekani. Unatarajia kwenda wapi tena?
Ile kitu nitasema ni kwamba ni Mungu anasema kwamba yale mawazo ninayo juu yenu hayajawahi hata kufikiriwa na mwanadamu.
Okay.
Sasa haya ya kuja Amerika, I can only say that ninaona Mungu akifanya kitu.
Okay.
And that kukua hapa ni Mungu ananisaidia kumwamini zaidi. Manake huduma yangu sana sana, I'm not, sisemangi kwamba ati nitakuwa I will sing all my years. But I believe that when God sets anaweka foundation, he prepares you to get into another level.
Foundation. Okay.
So nataka huduma yangu, nimekuwa huko kwetu nyumbani, nimekuwa nikifanya huduma, tunaenda mahali tunaongea na mapasta, tunaweka nini, maybe kesha
Kegosho nights hiyo.
ama tunaenda kigosho, but my aim ni kuhubiria watu, sio tu kuimba. Manake you have to think vile Mungu anataka. Lazima uweke masikio yako wazi ndio Mungu usikie vile Mungu anasema na vile unataka. Manake foundation, ukiona mahali kunawekwa foundation ni kumaanisha kuna building ama kuna kitu inajengwa hapo.
Okay.
So uimbaji wangu umenipatia platform yenye saizi sing'ang'ani kuingia mahali pengine miaka ya 2008 ningeng'ang'ana kuingia.
So tunaweza kusema umeshapata breakthrough yako katika hali ya uimbaji.
Yeah, breakthrough. Yeah.
Okay.
So nikienda mahali naongea na wachungaji, unapata hakuna vizuizi.
Kibali right there.
Na mimi niko na team, mimi na familia yangu, mke wangu anaitwa Rose, na pia watoto wangu nataka wachukue ile.
Chukua hiyo uimbaji. Penye utaachilia sasa, utaachia.
Yeah, and also I have a team, niko na wadada, niko na wadugu, niko na wazee. When wakati nime come up na hii kitu kama hiyo na nataka tupange mkutano mahali, ninawaita, tuna consult, nawaambia this is our goal because we have to preach.
Una consult. Okay.
Na nimefanya hivyo na nimeona watu wakiokoka. Manake mtu atakujaje kupenda mambo ya Mungu kama hajakuwa kwa Mungu? So my desire it is to draw people to God, wamjue Mungu. Manake mimi nilimjua Mungu nikiwa chini sana. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi kwa, I was a shamba boy by then, nilikuwa nimeajiriwa na mzee mmoja. So wakati nilisikia Injili, nikahudhuria kwa crusade moja, nikajuana na Kristo. So venye nilijuana na yeye, amenileta mpaka hapa. Sitataka kuexplain kwenye nimepitia, lakini ukweli ni kwamba mahali nimesimama ni yeye ameniwezesha kusimama na nikufika mahali nimefika. So what do I do to get those who are lost out there wakuje hapa, ndio wakuje wajue the promises of God na wazifuate? So my zeal is kufikia wale watu ambao wako mbali, ndio niwalete katika agano ya Mungu. Yeah.
Is Charles King'ori a celebrity?
Let me say by the grace of God,
You are.
I am, by the grace of God.
Okay.
Yeah.
Na status zako hizo za celebrity, ni vipi unavyoweza kuwawezesha wengine kufika kwenye wewe umefika? Pengine I am an aspiring artist, ninataka kuimba, nataka kuunda muziki wangu na sina jinsi ya kufanya hayo.
Yeah.
Ni vipi ambavyo sasa wewe na pahala Mungu amekufikisha unaweza kufikisha mwingine?
Okay. Back home niko na studio.
Okay.
I'm a producer. Nafanyianga watu audios and also I have a studio ya video.
Okay.
But apart from that, kuna kitu tunaitanga marketing. Marketing ndio challenge kwa watu. I may not say that marketing, I will guarantee you nitakumarketia music yako, because sometimes music to market it costs money.
Okay.
So but that one, ile kitu mimi wanga nasema, that one I will guarantee you. Kuna mwimbaji ako hapo ameimba wimbo wake, lakini sasa anataka kupeleka kwa Kameme ama Inooro FM ama any other, lakini sasa atapelekea nani na ajui mtu? Lakini juu sasa mimi Mungu ameniwezesha, ninajua nikikutolea CD yako ama ukikuja unataka kusaidiwa kufikisha hiyo music yako kwa media, ninakusaidia, nina kuintroduce kwa huyo ambao ujui utampata namna gani, and then tunaweza kaa chini tuone namna gani.
Okay.
Na sisemi kwamba presenters wanalipisha music, but you cannot just go ati utupe kitu tu. Okay, let me say that music to promote hata kwa kuna companies bado zinatuuzia ringtones back home. Okay, in anything you cannot just assume. So ile kitu ya muhimu ni kwamba ukisha kuja tuna na number one kwanza unatoa CD. Kuna watu wanaenda wanatoa CD inakuwa na bad quality. Ukitoa CD ambayo ina quality mzuri, that one itakustress.
Okay.
So lazima wewe part yako ufanye part yako, and then we sit down na wale watu wanafanya hiyo kitu, wacha usikie kutoka kwao how they are going to do it.
Mentors, wale ambao watakufunza haya mambo.
Yeah. Kuna watu husema ati niletee hiyo CD yako na uniletee na ngiri 10 and then itakupelekea kwa presenter. Me, I don't do that. What I do, I introduce you to the one doing it for you.
Okay.
So sit down, mkiongea venye mtaongea ni sawa.
Ni sawa.
That's all I can at least I can help someone.
Umevuma sana siku hizi. Wewe ni Charles King'ori.
Yeah.
Yeyote asikia hiyo jina najua celebrity. Na Charles King'ori atakwenda mbali. Sasa uko Marekani, ushakwenda UK, hatujui utakwenda wapi tena.
Amen.
Charles King'ori in 10 years tutakuona wapi ama tutakusikia vipi?
Mimi maono yangu ni hiyo nimekuambia, I want to have a big ministry.
A big ministry.
A big ministry yenye it will touch the hearts of people, to change people's heart for God. And I'm not just saying a big ministry, it will be a big ministry because hatua 10 zinaanza na hatua moja, na I've already started.
Okay.
So ninaona huduma kubwa. I want to ask God to help me aniumbie moyo ambao hautakuja kubadilika na kusahau kile ambacho aliniita nifanye.
Okay.
I know that God will bless me with a lot of wealth and money and wherever, but I always ask God always to preserve my spirit in Him so that I will never change.
Okay.
I always want to be a humble person because you cannot reach those hearts if you don't know how to humble yourself.
Unajua katika hali ya maisha watu hasa wanamwendea mtu ambaye amevuma. Maybe 2022 tutasikia King'ori for governor wa Nyeri.
Okay, ile kitu naweza sema ni kwamba
Na hiyo pia mimi ni huduma.
it's a good thing, it's a good thing, but me, I made a promise, and let me call it a vow before God, that when God you shall bless me and na nifike mahali ambapo saizi ninaona nimefika, I will give myself to you as a sacrifice because there is nothing I cannot give you. I can give you. Manake kwenye mimi nimetoka, hakuna mtu angenisaidia, hata ndugu zangu hawangenisaidia, hata wazazi wangu hawangenisaidia. Nimetoka mbali.
Na kama si kwa huruma na rehema za Mungu, singekuwa nimefika mahali nimefika. So nilisimama nikamwambia Mungu, ukinifikisha mahali ninatamani kufika, I will never give myself to anything else but to you. Mimi venye unaniona hapa, sijawahi kwenda kuimba kwa Mugithi, sijawahi enda club, sijaienda politics.
Kwa bar, clubs.
Lakini si kwa sababu siwezi enda, maanake kuna pesa nyingi. But I made a promise to God that I will keep this as a sacrifice and as a gift to you.
Oh, awesome.
So hakuna venye ati tukienda nitabadilisha mawazo, because whenever I feel like I can get into that, I always remember the promise and the covenant I made with God.
Okay. It's a good promise.
Yeah.
I hope you keep it all the way to the end, man.
It has not been easy.
Let me first ask you, now that you've mentioned it's not been easy.
Yeah.
Challenges ambazo zimekukumba katika hali yako ya uimbaji, ni ipi ambayo unaweza sema this one almost brought me down, or this one almost made me give up?
Let me say, challenges in the industry of music ni nyingi sana.
Okay.
Like back home in Kenya, kuna watu wana pirate CD zetu, they pirate in thousand and thousand. Ukiuza moja wanauza 10.
So it's cost sharing ama
So, and this ministry, uimbaji una cost. I always say that kuna watu wanasemanga hatufai kufanya biashara kwa uimbaji. Mimi sijawahi fanya biashara kwa uimbaji. And that's why mimi husema hivi, niko na biashara zangu nafanya. Nimeajiri watu na pia mimi nafanya kazi na mikono yangu, so nisiwahi kufanya biashara kwa huduma.
Okay.
But hii ni kitu moja. Hii music ya siku hizi kutoa kwa studio ama kutoa hii CD itoke ndio ikufikie wewe. Unakuanga umetumia pesa nyingi.
Okay.
Pesa nyingi. Na still kuimarket ndo wewe uijue. Sasa tuseme kwamba umeisikia kwa redio. It takes time and it takes a lot of money. Manake inabidi kwingine umeitwa kesha. And because you want to market yourself, lazima utaenda hiyo kesha. Na pengine umetoka, kama mimi naishi Nyeri, and then pengine nimeitwa Nairobi ama Nakuru. It needs a lot of money. So when it hits, kuna watu wengine wana misinterpret. Wanasema kwamba we are doing it for money.
Okay.
Unaona? But music, it has a lot of challenges because to raise that music ifike mahali inafika inakugharimu mpaka kuomba na kufunga.
Okay.
Manake kuna millions and millions of musicians wametokea Kenya. So niambie hawa watu tuko na radio tatu, media tatu ama nne, zitawachezeaje hizo nyimbo nyote? And then there is a lot of competition. So you have to, number one, you have to make sure that kile unatoa ni kile umesikia kabisa kwa Mungu, ama kile you have to be very convinced. So music has a lot of cost, not just money, but it costs you even your time.
Who inspired you to sing? And what is your aspiration?
Mimi mwenye in those days, those years, kuna watu wenye walinivuta kwa uimbaji ama walitamani. Okay, naturally nilikuwa na I felt that I can sing, I have the gift, but and the voice, okay, sikujua kama niko na hizo zote, but manake those days we didn't even know what is voice.
The gift and the voice. Okay.
But now, yeah, ile tu ya juju, but I knew I can.
Ilikuwa tu ile kiundudho ile tu.
Sasa kuna waimbaji wenye walikuwa naimba those days. Kama Ben Githae, he used to inspire me a lot.
Okay.
Manake alikuwa anaimba, unasikia kweli anaimba. In those days kuna Paul Njoroge and so many other.
Okay.
I cannot be able to mention all of them. But kuna wale watu walikuwa wanaimba, wanafanya nasikia even me I can.
And yes, you can.
Yes.
I believe you can, and you'll go to greater heights.
Amen. Amen.
You will reach to destinations that you never dreamt of.
Amen.
In conclusion, Mr. King'ori, what message do you have for we in the diaspora now that you are here with us?
First of all, I would like to thank you very much for giving me this chance and this opportunity to come here. For sure, it has not been easy, but you plus God, you have made it possible.
Amen.
So thank you very much. Nimeenda a lot of states by now and I thank God for everything. Maanake kuna watu wako huku America wananiambia hatujawahi fika ama hatujaienda all those kind of states nimeenda.
Normally that's what celebrities do.
Yeah,
They go to where most people have not gone.
and yet I have also another states that I have to go.
And okay.
So first of all, I want to thank you very much and to pray that God will keep you and will sustain you.
Amen.
Manake mnafanya kazi nzuri, manake tukikuja huku tukose watu wa kutualika, hatutakuwa na maana, itabidi tutarudi nyumbani.
Okay. Hamtarudi.
So watu mafan, yeah.
Hatutaruhusu mrudi na hiyo talent ambazo, hizo talent ambazo mko nazo.
Asante sana. So naomba Mungu awabariki sana.
Asante sana, tumeshukuru.
Yeah.
Kwa kutumalizia, hebu tupatie hiyo sauti yako hiyo nzito sana katika hiyo wimbo wa Ngai Kihoti. Maana huo wimbo kwa kusema ukweli umevuma sana hapa diaspora kwanza.
Okay. Let me do just a little bit. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia.
Eni.
We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Yes.
Thank you so very much.
Thank you very much.
Wish you all the best, man, and God bless you in all your endeavors in this industry.
Asante sana. Thank you very much.